Freeman Mbowe atoa msamaha kwa waliomtukana. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ametoa kauli, ni waombeni sana tunapokwenda kwenye kampeni za uchaguzi tusikiumize chama hiki, kilindeni chama hiki ambacho kimebeba thamani na ndoto za Watanzania wengi. Sisi tutapita, tusitafute mifano kwenye Biblia ya Mfalme Sulemani inayosema mtoto tumkate katikati. Hapana, huyu mtoto lazima tumlinde na tumwache mzima. Niwaombe wale mnaomuunga mkono mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, sijui nani, msiwakanyage wenzenu, waliokosea wasameheni. Mimi nawatangazia msamaha mapema wa bure wale walionifitini, walionitukana na wanaoendelea kunitukana. Nimekwisha wasamehe, sio kwa sababu naogopa, lakini kwa sababu na waheshimu wanaonipenda. Wanaonichukia mnaniunga mkono, msifanye malipizi ya matusi mbalimbali, hapana. Nyie silaha yenu kubwa mpendane, wapendaneni maasimu na watangazieni msamaha ili tusiwape maadui faida. Tunaweza kushinda, yawezekana, au wenzetu wakashinda, ila Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni muhimu kuliko kundi lolote litakaloshinda. Kwa hiyo ni ushamba tu katuenda kutukana mtu. Ni maneno ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe. Ibrahim Haruna Lipumba ashinda tena uwenyekiti wa CUF. Mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF Taifa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ametetea kwa mara nyingine tena nafasi yake ya uwenyekiti baada ya kuibuka mshindi katika uchaguzi mkuu wa chama hicho akipata kura 216 kati ya kura halali 592 zilizopigwa, huku anayemfuata Ahmadi Masudi akipata kura 181. Uchaguzi huo uliokuwa na wagombea 9 akiwemo Ali Juma Hamisi ambaye alijitoa katika dakika za mwisho. Mgombea wa pili ni Asman Kanali aliyepata kura 5, Amadi Amadi kura 181, Juma Shabani kura 6, Mustafa Abdalla na Nchuma kura 102, Wilfred Lwakatare kura 178, Ngaitile Siwale kura 2 na Chifu Lukotosa Yemba kura 2. Akitangaza matokeo hayo, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi CUF Taifa alisema, kwa matokeo haya ninayo kwa nafasi yangu ya uwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, namtangaza Ibrahim Haruna Lipumba kuwa ndiye mshindi wa nafasi ya uwenyekiti wa uchaguzi CUF. Ndugu zangu, kwa mgombea ambaye hajalizika na matokeo, tunayo kamati ya rufani, anakaribishwa kuwasilisha rufaa yake katika kamati. Profesa Ibrahim Haruna Lipumba amekuwa mwenyekiti wa CUF kwa miaka 25 sasa tangu aliposhika nafasi hiyo mwaka 1999. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF Taifa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ametetea kwa mara nyingine tena nafasi yake ya uwenyekiti baada ya kuibuka mshindi katika uchaguzi mkuu wa chama hicho akipata kura 216 kati ya kura halali 592 zilizopigwa, huku anayemfuata Ahmad Masudi akipata kura 181. Na hatimaye kifo cha Juliana, watu watatu wasimamishwa kazi. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Babati amethibitisha kupokea taarifa kuhusu kifo cha Juliana Obedi mwenye umri wa miaka 43 ambaye alifariki baada ya kung'atwa na nyoka na kucheleweshwa matibabu kwa tuhuma za kukosa fedha za matibabu, ambapo tukio hili lilitokea katika kituo cha afya cha Magugu ambao Juliana alicheleweshwa kufanyiwa matibabu ya dharura, hali iliyosababisha kifo chake. Kufuatia tukio hilo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Babati amewasimamisha kazi watoa huduma watatu katika kituo hicho cha Magugu kwa kushindwa kutekeleza majukumu yao, ambapo uchunguzi unaendelea na hatua kali zitachukuliwa kwa wote watakaobainika kuhusika na kuchelewesha matibabu ya dharura. Halmashauri ya Babati inasisitiza kuwa makundi maalum kama akina mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5 wanatakiwa kupatiwa matibabu bure bila tatizo lolote. Pia mkurugenzi ametoa wito kwa jamii kuhakikisha wanapata huduma za kiafya mapema, hasa wakati wa dharura. Aidha, halmashauri hiyo imetoa pole kwa familia na ndugu jamaa na marafiki wa marehemu Juliana kwa msiba mzito Uliotokea. Ni taarifa kutoka Babati. Hatimaye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Babati amethibitisha kupokea taarifa kuhusu kifo cha Julian Obedi mwenye umri wa miaka 43 ambaye alifariki baada ya kung'atwa na nyoka na kucheleweshewa matibabu kwa tuhuma za kukosa fedha za matibabu, ambapo tukio hili lilitokea katika kituo cha afya Magugu, ambapo Juliana alicheleweshwa kufanyiwa matibabu ya dharura, hali iliyosababisha kifo chake.